Neno lake Mwenyezi Mungu. Ikawa katika kuwabariki alijitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni, wakamwabudu, wakamwabudu, wakamwabudu.
Alafu kisha rudia tena, rudia tena, Alafu
Kisha wakarudi Yerusalemu wenye furaha kuu.
kisha wakiwa Kumbe ukimwabudu Yesu unakuwa na nini moyoni mwako?
Furaha.
Unakuwa na furaha, Lakini wewe muabudu Allah kila siku umenuna.
Unajazwa furaha.
Allahu akbaru, hakuna kucheka msikitini.
Angalia sura zao tu,
Mkunjana bwana, yani stress.
wote Angalia sura zao,
Stress za siku ya kiyama. Umekunjana,
zimekaa alama nyeusi kwa
na waendi mbinguni. Waafrika waendi mbinguni. Usiweni mweusi kuniliko. Tuko sawa, tunafanana. Kuja kwa Yesu. Maana ukiendelea msikitini ni kuonyesha andiko unaenda motoni.
Mpe mwalimu.
306 Qur'ani.
306.
Watu weusi wote motoni. Qur'ani inasema 306
306. Inasema
Abubakari, mbona ufundishe watu hivi vitu?
Hawezi kuwafundisha hiyo.
Nikwambia tu.
106 inasema katika siku ambayo nyuso nyingine zitakuwa nyeupe na nyeusi nyingine zitakuwa nyeusi ama hao ambao nyuso zao zitakuwa nyeusi
kama huyu jamaa, wataambiwa,
yani Waafrika wataambiwa, je, mlikufuru baada ya imani yenu?
Je, Kumbe nyinyi kazi yenu ni kukufuru. Hata mkisema Allahu Akbar ni kukufuru tu.
Basi onjeni uchungu wa adhabu
Kwa nini? Motoni unaenda Eh.
kwa kule kuna nusha kukanusha kwenu.
Ukiwa mweusi motoni unaenda.
Kwa nini nyuso zako ni nyeusi na huko hapo kwa
Na siujiulize kwa nini watu wakitoka Afrika, mwalimu wangu, hata kama ni Waislamu, wameenda Saudi Arabia, unasikia wameuawa, unasikia wamepatikana kwa fridge, na wameenda kwa ndugu zao. Shida iko wapi?
Watawaambie.
Maana ukifika kule ukiwa mweusi unaitwa najis. Huyu ni najis, hata hawezi kusalimia Mwarabu kwa mkono hivi. Na uko hapo unang'ang'ana tu ati dini ya Allah.
Waambie wathubutu.
Dini ya Allah. Toka huko bwana. Yesu abagui. Yesu anasema Wagalatia 3 mwalimu wangu 27. Maandiko mazuri bwana. Yaani mimi nikubembeleze hivi alafu ingie motoni, shauri yako.
Wagalatia 3 27 neno lake Mwenyezi Mungu inasema.
3:27.
Anasema maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo, mmemvaa Kristo.
Ninyi nyote ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo, Mmemvaa Kristo. Endelea na andiko.
Hapana Myahudi, wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke.
Hakuna Myahudi hakuna Myunani, hakuna mtumwa hakuna huru, Kwa nini?
Maana ninyi nyote mumekuwa mmoja katika Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa ndani ya Yesu Kristo unakuwa na raha.
Naenda kuambiwa mweusi.
Si unaona vile unanuna bwana? Si unaona vile unanuna bwana? Kwa sababu ya kuwa Muislamu.
Wewe angalia wote walio na hizo kofia. Sura.
Wote hasira. Wote. Bwana, hivi tu huwezi sikia msikitini. Leo umedanganywa ukavaa kanzu. Lakini hivi tunakwambia huwezi ambia msikitini. Utakuwa unaambiwa tu hifadhi Qur'an, hifadhi Qur'an. Ukiulizwa hiyo Qur'an nasema aje, huna habari nayo. Unajua? Unajua Qur'an umehifadhi? Nisomee 40 40 kwa Kiarabu. Soma. 40 40 kwa Qur'an kwa Kiarabu.
Toa maelezo sasa alio.
Maelezo vipi na umesema unahifadhi? Anakuja kusaidia ati mwambie akupe jina. Si umehifadhi? Umehifadhi? Mkristo ukiambia soma Yohana 3:16, wangapi watasoma?
Wote.
Hawatasoma. Wewe unajua? Anisomee Suratul Fatiha aya yake ni ya 5. Soma.
Wapi huyo?
Ana Unasema kwa Muislamu.
Yeye ni Muislamu ndevu. Yaani ndevu.
Ala?
Ngemuuliza ya kwanza.
Imani ambayo huwezi ukaitetea, achana nayo. Achana nayo kabisa.
Kabisa.
Kama huwezi tetea, achana nayo. Leo tumekuwa tukifundisha watu wajue ubatizo wa kweli. Maana batizo zimekuja za uongo mwalimu wangu.
Kabisa.
Batizo zimekuja za uongo. Ubatizo wa kukojolewa iko kule Bungoma. Moto anapanda kwa mti, wale candidate wa kubatizwa wanapita chini. Hiyo ni ubatizo bandia. Unakojolewa na mzee ati kwa sababu umekubali Yesu na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Unapita chini unakojolewa. Hiyo sio ubatizo. Unajua ni vizuri tufundishe watu ukweli mwalimu wangu.
Kabisa.
Ubatizo wa kweli sio wa kukojolewa. Ubatizo wa kweli sio wa kunywa supu.
Unaambiwa wewe uchinje yule kuku wako, jogoo wako unampenda sana, yule ambaye ako favorite, umuchinje, alafu utengeneze supu nyingi. Mwalimu wangu.
Ndiyo mwalimu.
Wewe candidate wa ubatizo ndio unakunywa supu gorogoro nzima na isianguke chini hata tone.
Hiyo ni mateso.
Lakini yule anayekubatiza ndiye anakula na watu wake minofu.
Nyama.
Hiyo ingekuwa kwa Biblia ingekuwa afadhali, ingekuwa nzuri mwalimu wangu, maana tungenona sana. Lakini haiko, kwa sababu ubatizo inaashiria jambo fulani. Warumi 6:3.
Warumi 6:3.
Warumi 6:3.
Neno lake Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Warumi 6:3 Biblia inasema
ubatizo si kung'olewa meno. Nimeenda kule Ujaluoni nikapata watu wameng'olewa meno ya chini. Ukimuuliza omera nini, anasema nilibatizwa. Hawezi ongea vizuri. Aling'olewa meno, nilibatizwa. Jolemo wako huko. Ubatizo sio kung'olewa meno. Sijui Wakristo tusalimiane kama mnanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ubatizo sio kung'olewa meno ama kunywa chai na mikate imepakwa Blue Band. Nimekuwa Busia juzi, sehemu za Busia mwalimu wangu.
Ndio.
Unakutana na mtu anakuambia, unajua mimi nilibatizwa nikaitwa Thomas. Kubatizwa sikuitwa Thomas. Na nikamuuliza ulibatizwaje? Tulipika chai na mikate. Alafu yule kunibatiza akanisalimia mara tatu. Kwa jina la Baba huwa, ya Mwana huwa, Roho Mtakatifu huwa. Nikapatiwa cheti.
Hiyo si ubatizo.
Hiyo ni party. Hiyo si kubatizwa. Ubatizo inamaanisha nini? Soma mwalimu wangu.
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti mauti yake.
sawa ndio Kwa hivyo kubatizwa, unabatizwa katika mauti ya nani?
Ya Yesu Kristo.
Maliza andiko mwalimu wangu.
Anaendelea akisema basi tulizikwa pamoja naye.
Kumbe ubatizo ni kuzikwa, tulizikwa pamoja naye
kwa njia ya ubatizo katika mauti yake.
Kwa njia ya ubatizo katika mauti yake.
Kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya ufufuo wa Baba.
Sawa.
Vivyo hivyo sisi tuenende katika upya wa uzima.
vivyo hivyo ndio Kwa hiyo ubatizo unazikwa. Ubatizo inaashiria kuzamishwa ndani ya maji, sio kuwekewa maji kwa kichwa kama kinyozi, hapana.
utu wa kale,
Ni kuzamishwa ndani ya maji mengi. Mwalimu, wacha nithibitishe zaidi Nipatie Wakolosai 2:12.
kabisa. Wakolosai 2:12.
Na ukiwa na swali, imefika kipindi cha maswali, unaweza uliza swali lako pale.
2:12 Wakolosai.
Wakolosai 2:12.
Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo.
Mkazikwa pamoja na Kristo.
Na katika huo.
Na katika huo.
Mkafufuliwa pamoja naye.
Mkafufuliwa pamoja naye.
Kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu.
Kwa hivyo kubatizwa ni kuzamishwa ndani ya maji. Unakufa, unabatizwa, unazikwa. Unajua inaonyesha kwamba umefia dhambi. Ulikuwa mwenye dhambi, umesikia ujumbe wa kweli ukaamini. Hata hapa kama umesikia ujumbe wa kweli na ungependa kubatizwa, ubatizo ni bure.
Amina.
Umesikia ujumbe wa kweli, umeacha dhambi, ukasema Bwana, mimi nataka kumfuata Yesu. Hapo umekufa, na unajua ukifa lazima watu wakuje kuhudhuria mazishi yako, mwalimu wangu.
Kabisa.
Kuhudhuria mazishi yako ni vipi? Tunakuja kushuhudia ukizikwa. Unazikwa wapi? Kwa maji mengi. Ukitolewa kwa maji unakuwa kiumbe kipya kwa kuamini nguvu za Kristo, za Mungu aliyemfufua katika wafu.
Amina.
Ubatizo si kuosha uso kama vile tumeona Waislamu ati ukiosha uso hiyo imeenda. Hapana. Ubatizo ni inaitwa kwa lugha ya Kiarabu sibugha. Zamishwa ndani ya maji mengi.